Majaribio au mitihani ni moja kati ya utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoweka katika dunia hii. Na utaratibu huu umekuwa ni kama vile swafaya. Katika lugha ya Kiarabu unaposema swafaya unamaanisha ile kajungio au chujio, kwamba ili ule pilau iliyoungwa nazi vizuri, basi ile nazi lazima iwe imepitia kwenye swafaya, iwe imechujwa. Halafu ikishapikwa vizuri, ndivyo ambavyo baadaye hata harufu yake hupelekea kumpa tashwishi yule mlaji. Au unaposikia harufu nzuri ya samli, ni lazima itakuwa ile swamli imechujwa, imegidwa vizuri, halafu ikiwekwa jikoni, aliyoko mtaa wa pili anasikia kitu kinanukia vizuri. Sasa utaratibu huu wa majaribio kupitia vitu mbalimbali, vikiwemo vitu au mambo ambayo yanayotia machungu katika nyoyo zetu sisi binadamu, huwa sunnatullahi fi hadha alkauni, ndiyo utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyouweka katika ulimwengu huu kwa binadamu wote. Na hata Imamu Shafi'i rahimahullah siku moja aliulizwa, hivi unaonaje an yumakkina rajulun au yubtala, mtu kukua tu bila kupatwa na matatizo yoyote, au mtu kukua na ilhali anapata majaribio yanayomtia misukosuko, ayuhuma afdal, ni nani atakayekuwa bora zaidi? Falimamu Shafi'i akajibu, an yubtala khairun mimma yumakkin, kwamba huyu ambaye atakayepata majaribio huyu akapata majambo yanayomgusa katika moyo wake, huyu ni bora zaidi kushinda yule ambaye anayechukuliwa tu na akakuwa moja kwa moja. Tunafahamiana vizuri? Na akaendelea kuelezea Al-Imamu Shafi'i kuonyesha kwamba jambo hili ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu, tena huja kwa njia ya rehma kwa wale waja wake anaowapenda. Akasema, faqad ibtuliya Sayyiduna Nuhu alayhi salam, kwa hakika alipata majaribio Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wassalam. Waqad ibtuliya Sayyiduna Ibrahima, na Sayyiduna Ibrahima naye alipata nini? Majaribio. Waqad ibtuliya Sayyiduna Isa alayhi salam, na Nabiyullahi Isa alipata nini? Majaribio. Lakini kubwa zaidi, waqad ibtuliya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye alipata majaribio. Sasa miongoni mwa majaribio aliyopata Bwana Mtume Muhammad ni kufiwa na mama yake, wa huwa fi sighari sinni, akiwa katika umri mdogo. Tunafahamiana vizuri? Jambo lenye kuumiza, jambo lenye kutia huzuni, hajaweza kujitegemea vizuri. Mama yake anafanyaje?
Anaondoka. Lakini waqad tufiya abuhu wa huwa fi rahmi ummi, si ndio? Alikufa baba yake ile hali na yeye akiwa katika tumbo la nani? La mama yake. Anafikisha miaka 7 baada ya kuzaliwa na mama yake anafanyaje? Anaondoka. Fabakia yatiman. Akabakia hali ya kuwa ni nani? Ni yatima. Ndio maana wakasema wasemaji, jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi dhalami saqima ya man amantum billahi wa rasuli sallu alayhi wa sallimu taslima. Anasema amekuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam duniani akiwa ni yatima, wal kauni fi darbi dhalami saqima, na dunia ikiwa katika kiza cha ugonjwa. Enyi mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, sallu alayhi wasallimu taslima, tumswalieni Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu.
Sasa huu ndio utaratibu. Sasa ikiwa kiongozi wetu nabii wa Mwenyezi Mungu amejaribiwa kwa haya, fama baluna nahnu, ni lazima na sisi tutapata mambo yatakayofanyaje, yatakayotugusa. Qur'ani inasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, kwamba hakika sisi ndio ambao tumeumba hii dunia, lakini tukajalia haya yote yaliyomo humu duniani tunayoyaona kuwa ni nini? Ni mapambo yanayoifanya hii dunia iwe nzuri, zinatan laha. Lakini hatukuyaweka tu bure. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuweze kuwajaribu kwa mitihani mitihani, na tuone ni yupi ambaye kwa kupitia hayo mapambo ambayo mwisho wake ni kutoweka katika dunia hii, ayyuhum ahsanu amala, ni yupi atakayefanya matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa tafsiri nyingine, ni yupi atakayeishi katika dunia hii atakayeyachukua haya mapambo kuwa ni yenye kuondoka, na akaona kwamba hakuna raha ya maisha haya ya dunia, akaishi kwa mujibu sasa wa kanuni na utaratibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni yupi? Neno nini? Al-ibtila, majaribio. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wala nabluwannahum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati, ndivyo? Wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wala nabluwannahum, na tutawapeni mitihani kidogo kidogo kwa yale mambo ambayo yanayotia uoga katika vifua vyenu. Leo kila mtu anaogopa kufa, Sheikh. Kuna mtu akitokewa na mvi anahisi kwamba tayari anakwenda kumaliza maisha yake. Anachukua nini? Zazuu yombo. Yombo ile anapaka paka kidogo, anaficha ficha. Anaficha ficha. Lakini uone utashi wa Mwenyezi Mungu, hata ukificha Zitatoka hata kwenye mapua huko. Anakuonyesha sijui utaweka yombo. Ndio Mwenyezi Mungu alivyo, kwamba kuna mambo hayawezi kukimbiwa wala kufichwa. Tumefahamiana vizuri? Huwezi. Kuna mwingine anafanya mazoezi mzee kutwa nzima, eti bana hii utachelewa kuzeeka kidogo na nini. Hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu atakujaribuni shay'in min al-khawfi wal-ju'i, utapigwa na njaa kweli kweli, wa naqsin min al-amwali, na mali zitafanyaje? Tafilisika. Ulikuwa na mali nyingi, mwisho wa siku hamna kitu. Wal anfus, lakini mtafiliwa na ndugu zenu wa karibu, akiwemo baba, akiwemo mama, akiwemo baba mdogo, akiwemo kaka, akiwemo dada. Tumefahamiana vizuri? Wa thamarati, lakini mtakuwa mkipanda matunda haya wote. Leo tunautafuta mustakafeli. Mapapai zamani wakati tunakuwa tulikuwa tukienda tu kwa jirani pale kwa mzee Yasini ya Bulula, unachuma tu vizuri, mitope tope. Leo ipo? Hakuna. Leo hata wale kanzwinzwi unawatafuta, si mnawajua kanzwinzwi, mnawatafuta leo hawapo. Yote hii ni nini? Al-ibtila. Lakini watu waliowema zaidi na wenye sifa ya imani wanapokumbwa na mambo haya wanasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba haya mabadiliko haya na hii mitihani hii inatujenga sisi kurejea kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa swali linakuja la kifalsafa, kwa nini Mwenyezi Mungu ahusishe haya mambo ya matunda, haya mambo ya kifo, tumefahamiana, avihusishe husishe pamoja hivi, mali azihusishe pamoja na kifo? Kwa sababu gani? Maana yake kurejea kwa Mwenyezi Mungu kumegawanyika sehemu ngapi? Mbili. Arrujui ma qabla almamati warrujui ma ba'da almamati, kurejea kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kifo na kurejea kwa Mwenyezi Mungu baada ya nini? Baada ya kifo. Kwamba utakapoona haya mambo yanatokea haya, wewe ambaye ulioko hai unatakiwa urejee kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla kifo hakijafanyaje, hakijakukuta. Na kurejea kwa pili ni kwamba wewe mwenyewe sasa umeondoka, unakwenda kwa nani? Kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Neno nini? Al-ibtila, majaribio. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba kila mtu anapaswa kufahamu kwamba hapa duniani yupo kwa muda, na uzuri wenyewe kwamba Mwenyezi Mungu ameweka kwamba kuondoka kwako hapa duniani hapa ni siri, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah Tabaraka wa Taala. Kwa nini? Wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza ewe Bwana Mtume Muhammad, kunako roho, hii roho ni nini? Waambie roho ni amri katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anajua iko wapi katika mwili wako, na yeye ndo anajua lini ataitenganisha na huo mwili wako. Tunafahamiana vizuri? Sasa tunapotokewa na mambo kama haya yenye kutia huzuni, sisi ambao tuko hai turejee katika mfumo wa maisha wa kanuni na sheria alizoweka nani? Tusiendeleze tena ufisadi katika dunia. Tuchukue hii kuwa ni mawaidha ya kurekebisha mfumo wa maisha yetu, na tusipoteze nini? Badiru fursatan wahdhar fautaha fabulughu al-izzi fi naili al-furasi.
Waghtanim umraka ibana siba fahuwa inzada maa shaibu nuqasi. Zingatia umri wako huo. Wewe uko kijana bwana, una nguvu. Tumia sasa hiyo fursa hiyo kufanya amalia zilizokuwa njema, matendo yaliyokuwa mazuri. Usiwe ni kero kwa wenzako, usiwe ni maudhi kwa wenzako, usiwe ni shida kwa wenzako, lakini jihadhari kwamba nafasi ulionayo isije ikafanyaje, ikatoweka, haujafanya chochote. Kwa nini? Fabulughu al-izzi fi naili al-furasi, kufikia malengo aliyokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na kuitumia fursa ulionayo sasa vizuri. Kwa nini? Fahuwa inzada maa shaibun qas, kadiri ambavyo unavyokuwa ndivyo ambavyo ule ujana unafanyaje, unatoweka, na uzee unafanyaje, mwisho wa siku utajikuta kwamba hauna cha kufanya. Hivyo basi, kwa haya machache ndugu zangu, niseme tu kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.